Hapa sasa tuko kwenye kiwanda cha Synovate, kiwanda mahususi kwa ajili ya bidhaa za nguo. Kwa hiyo tunategemea kiwanda hiki kitakapokamilika na kuanza shughuli zake za uzalishaji wa nguo, na sisi tutakuwa na nguo zetu zinazotengenezwa hapa Tanzania na nyingine ya kupelekwa nje, kitasaidia sana katika kukuza ajira. Wataalamu wametuambia kikamilika kabisa kitaajiri watu takriban 10,000. Sasa jiulize, watu 10,000 wamepata ajira kwenye eneo hili. Maanake umewezesha familia 10,000 kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo hii ni juhudi ambazo zinafanywa katika utekelezaji wa Dira 2050, dira ambayo ilizinduliwa mwaka jana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, dira ambayo inaongelea zaidi kuwezesha sekta binafsi kuchangia uchumi na pato la nchi. Hii ndio sekta binafsi. Mkakati wa serikali ukisoma Dira 2025 inaongelea import substitution industries, viwanda ambavyo vitatufanya tuzalishe bidhaa zetu, tutumie bidhaa zetu badala ya kuagiza kutoka nje. Lengo ni nini? Moja kati ya kipimo cha kwenye uchumi ni wewe unaagiza kiasi gani na wewe unauza kiasi gani, inaitwa balance of trade. Sasa kwa kiwanda hiki cha Synovate kitakachozalisha nguo, tunataka Watanzania waweze kupata mahitaji ya nguo zao kutoka hapa badala ya kuagiza nguo kutoka nje. Hizi tulizovaa hizi, ukiuliza zote zinatoka nje, tunazinunua kwa dola, fedha za kigeni. Sasa tunataka hizi zitengenezwe hapa Synovate Bagamoyo, ili tuvinunue kwa shilingi, dola yetu ibaki na uchumi wetu uweze kukua. Na hili linawezekana kwa sababu Mungu katujalia. Sisi ni nchi ambayo kila zao linaweza likakubali nchi hii. Ndugu zangu Wasukuma kule wanalima pamba sana. Ile pamba sasa itaongezwa thamani na viwanda vilivyoko kule Shinyanga na maeneo mengine Pwani na hapa Bagamoyo, kule Mkuranga na hapa Bagamoyo, ili kulisha viwanda kama hivi.
Sasa ziara yao hapa ni kuangalia kile kinachozungumzwa na kile ambacho kinafanyika. Sasa wamekuja hapa leo kukagua huu mradi ambao utakuwa ni kiwanda cha nguo ambacho kipo katika huu mji maalum wa uwekezaji wa Bagamoyo. Katika mipango yetu iliyopo katika dira ya taifa na katika mipango.